Huku kuna shule karibia sita zinazotegemea hii barabara na watumishi wa serikali walikuwa hawapati huduma ya aina yoyote. Leo hii barabara ilivyopatikana, watumishi hawana kipingamizi, na hata wale ambao wako TAMISEMI wanatoka makao makuu, wakipata watumishi mkawapeleka vijiji vya Bugwe, wataenda kufanya kazi bila kuwa na shida. Tunalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ya usimamizi wa kuisimamia serikali. Tunakushukuru wewe naibu waziri kwa jitihada kubwa unazozifanya. Ombi langu kwa kamati ya Bunge ni kuiomba serikali kuendelea kutoa fedha ili miradi ya barabara iweze kukamilika. Tumefanya mzunguko wa kuzunguka hii njia. Laiti kama ile barabara ya kutoka pale makao makuu ingekuwa imekamilika, wala tusingechukua muda mrefu sana. Tunayo barabara ya kutoka Ifinsi kwenda Majalila bado haijakamilika, lakini tunayo barabara za kuunganisha mji wa Majalila bado fedha zake hazijatoka na mkandarasi alishapewa kazi. Tunaomba hizo barabara ambazo fedha zake zipo serikalini ziweze kutoka na ziweze kuwasaidia wananchi. Tuna matumaini makubwa na usimamizi wa kwako wewe mwenyekiti, kupitia bunge na wabunge wenzangu, mmeona kazi ambayo ipo. Tunaamini mtasukuma ili fedha zipatikane kwa ajili ya kumalizia miradi. Asanteni.
Waheshimiwa wajumbe wa kamati, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tupo katika ukaguzi wa miundombinu ya barabara hii ya Ifinsi-Bugwe yenye urefu wa kilomita 21. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuona sisi wenyewe ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya uwekezaji mkubwa sana katika kuboresha miundombinu ya barabara, na hasa kwa sababu miundombinu ya barabara hizi zinazosimamiwa chini ya TARURA ni barabara ambazo zinawaunganisha wananchi kiuchumi, lakini zinawawezesha kufikia huduma za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa huu wa Katavi ni dhahiri kabisa uwekezaji katika kuboresha miundombinu ya barabara umefanyika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hapo awali kabla ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoa huu ulikuwa unapokea bajeti ya bilioni 4 kwa mwaka kwa ajili ya miundombinu ya barabara hizi za TARURA. Lakini baada ya kuingia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake katika serikali hii ya awamu ya sita, sasa Mheshimiwa Rais analeta bilioni 14 kila mwaka kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara hizi. Katika wilaya hii ya Tanganyika kila mwaka bajeti ya TARURA ilikuwa ni milioni 700, lakini tunavyozungumza wakati huu kila mwaka katika wilaya hii inapokea jumla ya shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya barabara hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii kwa kiwango cha udongo kwa kadri tulivyoona imejengwa ni mwendelezo wa jitihada na dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha anaboresha miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niseme jambo moja tu kwamba tayari tunaona ujenzi wa barabara hii umeanza kwa kiwango hichi, lakini tunafahamu mahitaji ya barabara hii ni kubwa sana, kwa maana ukitizama upande wa pili wa barabara utaona kuna bonde, utaona kuna shughuli mbalimbali za kilimo, kwa maana kilimo cha mpunga. Wananchi wa eneo hili wanajishughulisha na kilimo cha mpunga na shughuli nyingine mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo mahitaji ya barabara bado yanaendelea kuongezeka, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu mbunge Mheshimiwa Kakoso ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kupaza sauti kuhusiana na masuala ya uendelezaji na uboreshaji wa miundombinu katika jimbo lake, ikiwemo kuhusiana na uendelezaji wa barabara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari fedha zilishaletwa na barabara hii imejengwa kwa kiwango hichi, lakini mwakani katika mwaka wa bajeti 2025 2026 barabara hii Inatarajiwa, na kwa sababu meneja wa TARURA wa mkoa yupo hapa, meneja wa TARURA wa wilaya, niendelee kuwasisitiza kile kilio cha Mheshimiwa mbunge tukiweke katika mipango kwa tafsiri ya kwamba barabara hii sasa ipandishwe hadhi, iongezewe makalvats, lakini ipandishwe hadhi kuwa sasa ya changarawe, kwa sababu barabara ya changarawe inakuwa na ubora zaidi kuliko barabara ya udongo. Tayari Mheshimiwa Rais ameleta fedha, barabara hii imefunguliwa kwa upande kwa hadhi ya udongo, lakini sasa tuende kwenye changarawe ili wananchi waweze kupata barabara nzuri zaidi.
Ili barabara hii pia iwe na tija kubwa, ninaona hela nyingi sana kwenye hili bonde hapa. Inawezekana sio kwa wizara hii tunaoshughulika nao, lakini kama investment ya hakika ikifanyika kwenye hili bonde, tukawa Mheshimiwa Kakoso, watu wanakuja kununua mchele hapa, ukaweka kiwanda cha kuongeza value for money, tafsiri sahihi ya huduma hii ya barabara iliyoletwa hapa itatimia. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii rasilimali ya bonde zuri na maji mlionayo itumieni vizuri, tuje tununue mchele kutoka hapa Ifisi.